Wa Tanzania, naitwa Onesmo Olengurumwa, ni mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya, mwaka 2019. Labda nianze tu kwa kusema msemo ufuatao, kwamba moto mkali zaidi wa Jehanamu wameandaliwa wale wanaojifanya wapo neutral, wapo katikati, au maana yake hawahusiki kabisa na mahali ambapo wanyonge wanaonewa. Maneno haya yalisemwa na marehemu Martin Luther King. Kwa ufupi ni kwamba taifa letu kwa muda huu linaelekea katika hali ambayo inaonyesha wazi wazi swala la ubaguzi kutokana na itikadi za kisiasa, hata kimtazamo. Tumeshuhudia watu wengine wakifanya maandamano na wengine wakiendelea kupanga maandamano. Hali kadhalika wakati huo huo tumeshuhudia watu wengine wanaojaribu kufanya maandamano wakikamatwa na kuzuiwa kufanya maandamano hayo. Niwakumbushe ndugu wa Tanzania na wale wote wenye mamlaka kwamba kufanya hivyo ni kwenda kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza kuhusu haki na wajibu wa raia. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 12 inasema binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa, na kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa na kuthaminiwa na utu wake, na watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria, ibara ya 13 ibara ya kwanza ndogo. Na inasema pia ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ubaguzi wowote ule au kuwa na element zote za kibaguzi. Haki za raia, wajibu na maslahi ya kila mtu na jumuiya ya watu yatalindwa na kuamuliwa na mahakama na vyombo vingine vya mamlaka, ikiwemo kwa mfano jeshi la polisi, nchi ilivyoviweka na sheria na kwa mujibu wa sheria bila kufanya ubaguzi wowote. Na ni marufuku kwa mujibu wa katiba kwa mtu yeyote kubaguliwa na mtu au mamlaka yoyote inayotekeleza madaraka yake nchini chini ya sheria yoyote ile au katika utekelezaji wa kazi za shughuli yoyote ile ya mamlaka ya nchi. Narudia, ni marufuku kwa mtu yoyote kubaguliwa na mtu au mamlaka yoyote ile ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi au kutekeleza majukumu yoyote yale yaliyopewa na katiba na sheria zingine za nchi. Sasa kifungu hiki kinatuambia kwamba kitendo cha jeshi la polisi wakati mwingine kuwaachia watu wengine wakafanya maandamano na wengine wakazuiwa kinakwenda kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kufanya watu wengine wawe na haki zaidi na wengine wasiwe na haki zaidi. Tunazungumza haya kama watu wa haki za binadamu katika taifa hili kwa sababu taifa hili linapaswa kuwa na usawa na wote wa Tanzania wanapaswa kutendewa haki. Kwa madhumuni ya ufafanuzi wa masharti ya ibara hii, neno kubagua, labda kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ni kutimiza haja au haki, mahitaji mengineyo kwa watu mbalimbali kwa kuzingatia utaifa wao, kabila, pahala walipotokea, maoni yao ya kisiasa, rangi, dini, jinsia au hali yao ya maisha, kwa namna ambayo watu wa aina fulani wanafanyiwa au kuhesabiwa kuwa dhaifu au duni na kuwekewa vikwazo au masharti ya pingamizi ambazo watu wa aina nyingine wanaotendewa tofauti au wanaopewa fursa au faida iliyoko nje ya masharti au sifa za lazima. Isipokuwa kwamba neno kubagua halitafafanuliwa kwa namna ambayo itazuia serikali kuchukua hatua za makusudi zenye lengo la kurekebisha matatizo mahususi katika jamii. Maana yake ni kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanatendewa visivyo, wanaonekana wao wanawekewa vipingamizi katika mambo, kila jambo wanalolifanya. Hali kadhalika katika mambo hayo hayo ambayo watu hao wanawekewa vipingamizi, watu wengine wanaonekana kuifanya bila vipingamizi. Ndio ubaguzi tunaozungumza. Taifa inapokuja swala la kisiasa, swala la kujumuika, swala la kufanya maandamano, kufanya mikutano ni haki ya kikatiba kama inavyoelezwa katika ibara ya 20 ya Jamhuri ya Muungano wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari na kwa amani na kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani au kuanzisha na kujiunga na vyama vingine vya ushirika kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo ya kitaifa. Kitendo hiki kinachoendelea sasa hivi kinaonyesha wazi kwamba kuna watu wengine wao wana haki zaidi Ya kufanya mambo kadhaa kadhaa ikiwemo maandamano na mambo mengine, shughuli zozote ziwepo katika taifa letu, kupongeza, kuandamana, kulaumu, kufanya chochote kile. Kuna wengine wao wana hiyo haki na kuna wengine wanakosa hiyo haki. Hii ni kinyume kabisa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapaswa wote wa Tanzania tusimame na kukemea na kuvitaka vyombo vinavyohusika watambue kwamba mamlaka walionayo wamepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inataka wayatumie kwa usawa bila kuwagawa Watanzania kwa mujibu kwa itikadi zao, kwa mawazo yao au kwa namna yoyote ingine ile. Watu wote watendewe haki. Wanaotaka kuandamana kupongeza wapewe vibali, wasindikizwe. Wanaotaka kuandamana kwa kutoa dukuduku zao wapewe wasindikizwe. Kila mwenye kutaka kutimiza masharti ya kikatiba basi alindwe na vyombo hivi ambavyo kimsingi vipo kikatiba. Kwa hiyo najaribu kutoa hili kuonyesha kwamba tunakerwa na mambo mengine ambayo yanaendelea sasa hivi ambayo yanaweka doa taifa letu ambalo limekuwa likisifika kwa muda mrefu kwenye masuala ya haki, amani na utulivu. Kuna vitu vingine watu wanaendelea kuvumilia, lakini kimsingi kitendo cha kukamata watu walikuwa wanataka kwenda kupeleka barua za kuomba askari walinde maandamano na wengine huku wakiruhusiwa kufanya hivyo ni ubaguzi ambao wote kwa pamoja tunapaswa tuukemee, na jeshi la polisi lijaribu kuliangalia hili upya na kuachana nalo, kwa sababu litakwenda kutupeleka taifa letu katika mazingira magumu sana.